Sariwe, hazoea, sariwe, hazoea, hai, sariwe, hazoea. À droite, à droite, à gauche, gauche, demi-tour à droite. Un, deux, demi-tour avance, un, deux, un, deux, trois, quatre, cinq, six, un, position, va marche, un, va marche, marche. Léopard songa mbele, songa mbele. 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 Wazalendo songa mbele, songa mbele. FARDC songa mbele, songa mbele. Tshisekedi songa mbele, songa mbele. Papelike songa mbele, songa mbele. Raia msonga mbele, songa mbele. Wazalendo mwache kula rushwa, songa mbele. FARDC mwache kula rushwa, songa mbele. Mwache kuonga pesa, songa mbele. Na waasi wa M23 songa mbele. Wazalendo mwache kula pesa, songa mbele. Mufanye kazi na bidii, songa mbele. FARDC msonga mbele, songa mbele. Jeshi la aibu msonge mbele, songa mbele. Serpent Noir songa mbele, songa mbele. Jeshi la Burundi songa mbele, songa mbele. Sariwe, hazoea. Sariwe, hazoea. Yes, karibu tena ndani ya Media Goma TV kwa muda wetu wa habari huyu wa mchana wa leo. Tuna mengi ya kuwatangazia na tuna mengi ya kueleza. Mashabiki zangu, muko mahali popote ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kumbuka ukiwa unasikiliza Media Goma TV na ukipitia ndani ya Media Bukavu TV. Mashabiki wa Bukavu TV, kwa kweli tunawakaribisha kupitia Media Goma TV. Kila mara tunawaletea habari zenye uhakika. Na kumbuka kupitia Media Goma TV tunabidi tushofe kwanza watu, tuchangamushe watu akili, kwa sababu akili za watu zimejaa mashida. Akili za Wakongomani zimejaa vairasi, zimejaa matatizo mengi zaidi. Kwa sasa watu kila mara wanakuwa na kikaa hivi, unaona mtu hivyo, lakini anazubaa, anakuwa kama zezete. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe anajiuliza iko kwa dunia gani? Kongo kwa wengi zaidi wanaanza kujiona kama Kongo ni sehemu hata mwenyewe kwa anataka kuishi ama kuzaliwa katika ama aitwe Mkongomani. Lakini upande wa Media Goma TV tunakuambia usikatike, usikufe moyo. Kumbuka Kongo ni nchi nzuri zaidi, hata wengine wanatamani kuwa Wakongomani, lakini inakuwa vigumu zaidi. Ndio maana nakuambia wewe kama Mkongomani unakataa kuwa Mkongomani, utakuwa umejilaania kimaisha, kwa sababu yoyote anaokataa kwake ni yeye mwenyewe anakuwa amelaaniwa, kwa sababu nyumbani ni nyumbani. Hata kama wewe uko Amerika, hata kama wewe uko USA, uko Canada, uko sehemu gani, na wewe ni Mkongomani, lakini kwa sababu ya tatizo ziko ndani ya vita ya Kongo, mavita zinaendelea huko Kongo, waambie watu mimi sio Mkongomani. Acha nikwambie kitu moja, siku wale watafukuza watu kwenye manchi ya kigeni, wewe utarudi wapi? Hatua ulikuwa unasema wewe sio Mkongomani, wale wenzako wote watarudi nyumbani kwao, mahali wametoka, wamezaliwa. Wewe kwa sababu ulikataa kusema wewe sio Mkongomani, kwa sababu ulikataa, ulijikataa, ulikataa kwa sababu hizi changamoto za Kongo, mwenyewe unasema haiwezekani. Lakini kwa sasa kupitia Media Goma TV nawaambia nyinyi wote, kubali kitu kinavyotokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kabla nikuja kufungua kurasa zetu ama kabla nianze kuwapasha habari zetu, nataka tega sikio usikilize gisi serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo haitaki wanajeshi waendelee kupigana katika maseta tofauti. Hili ni break news nimewaletea. Serikali la Kongo halinakataa lenyewe waasi wajeshi wavamie waasi mahali popote. Hili ni taarifa nimekuletea, na kama wewe ni media, wewe ni shabiki wa Media Bukavu TV, ungana na mimi mara kwa moja, hili habari zetu mara moja uzikufikie.
Patia asubuhi kama adui anaingia ngambo ya Luhago na ngambo ya Digiridigiri, anatafuta bamwa batachomoka Mbogwe nyuma ya Chulwe, na wengine wanapita Kahamba, wanapasha progresse batakuya ngambo ya Mupoke kule kwa Mpangu. Bale benye banakia Mupoke wakipenda banaweza chomoka Kimbili, na wakipenda banaweza avance, banaweza pita hata Ngoma na batachomoka hata Nzovu bila kupita hata Kigulube.
Kila siku tuko tunabambia mtupatie ruhusa tupige adui, muko mnakatala. Tunabambia kuko eneo yenye ilibakia Kishadu yenye iko vide, tuikabe tutiamo basoda, mnakatala, mnasema kama hakuna vya vita. Sasa kwa sasa tuko wapi? Tuko wapi? Ule adui mwenye kwa na avance zile maeneo vile, eske kuko convention muko nayo na ule adui wala je? Shie tuko basoda ya gouvernement ya Congo, tuko nyuma ya Rais Tshisekedi na tunapasha msaidia sawa vile naiko anasaidia Wakongomani. Hatujua mwengine rais tunapasha saidia, na hatuna ingine gouvernement tuko tunapigania isipokuwa gouvernement ya Congo. Shie morale yetu inakufa sawa vile ba VDP benye bako huku ngambo ya Walungu, Shabunda, Kabare, Mwenga. Tunaona kama secteur yenyu ni ina avantage adui, lakini haiavantage gouvernement. Na hiyo audio mkisikia.
Watu wangu, munasikiliza vema zaidi. Hili sasa tuchambue habari zetu kupitia Bukavu TV, kwa sababu mumesikiliza gisi. Huyu ni mmoja kamanda kwa wanajeshi wa wazalendo kutokea upande huyu wa Kabare katika sekta za kuelekea Shabunda. Amezungumza kusema, mumesikia mara moja gisi anavyotaja vijiji tofauti waasi wameendelea kupenya, kwa sababu kumbuka, lengo ya waasi ni kuingia ndani ya teritwari ya Shabunda na amezungumza vizuri très clair, akiambia colonel wa FARDC, tunaomba ruhusa hili tufanye nini? Wakabiliane na waasi hao wanaendelea kuvamia ama kuingia katika vijiji Chulwe kuelekea mara moja katika eneo ya Nzovu mpaka sehemu zingine tofauti, jinsi anavyotaja. Na kama wewe hili vita ni kitu kenye, hili vita lenye liko Kongo ni vita lenye alieleweki. Niliwaambia FARDC haijaamua kumaliza vita. Niliwaambia serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo haijapanga mpango wa kumaliza vita. Hili ni muda wa kupoteza, yaani tuseme kama hizi vita zinaendelea ni zile tu watu raia population waone FARDC inapambana, lakini katika mpango wa serikali wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwenye mapigano haya hawajaamua kwa kweli kwa kukabiliana na waasi, kwa kukabiliana na waasi mahali popote wapo, ili wamalize tatizo hili. Na ndio maana munaona mara kwa mara watu wanaendelea kukufa mara kwa mara, mara kwa mara, sio wanajeshi. Wanajeshi wamekufa. Mliona juzi juzi kulipita gari kama tatu zikitokea mara moja, sitaki kutaja mahali hapo. Gari tatu za FARDC zilikuwa zikibeba wanajeshi wa FARDC pamoja na mamaiti zilikuwa katika gari hili. Ni taarifa nimewaletea jeshi wa wazalendo. Hili ninawaletea habari mimi. Jeshi la wazalendo ndio wanapitia tabu kuliko wanajeshi wa FARDC, kwa sababu jeshi la wazalendo hao wanapatia tu courage musonge, kwa sababu nyinyi ni washujaa, nyinyi mnajua hizi eneo. Mara moja jeshi wazalendo wanaenda kwenye mbele huko, wanapigwa, wanauawa, wanapata wanakuwa mablesse, mpaka kuna viongozi wa wazalendo vidonda wameoza, mpaka unaona jeshi la Burundi ndio linawachukua inawapeleka Burundi kutibiwa, na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ndio ya Kongo iliwapeleka katika uwanja wa mapambano. Munaona hili kweli ni jambo la hatia ama ni jambo ya uwaji tu unaendelea? Nielewe vizuri, serikali imechukua wazalendo ikawaingiza kwa kijeshi, iwalete waungane pamoja, lakini wakiumia serikali haiwapeleke Kinshasa, haiwapeleke Kinshasa. Gisi inaweza chukua wanajeshi wa FARDC na wapeleka Kinshasa. Kuna mwanajeshi wowote mshasikia wa FARDC anaenda Burundi? Nani mwanajeshi wa FARDC mumesikia ameenda Burundi? Wote wameenda Kinshasa, wote kutibiwa huko. Lakini wanajeshi wa wazalendo kwa sababu hao ni raia population, kama vile tuseme raia population wa Uvira apigwe masasi, wanampeleka transfer mara moja Burundi. Hivyo ndio wanapeleka na wanapata kule kwenye anaenda, hakuna matibabu anapata. Sio kusema anapeleka kwenye matibabu international. Wa viongozi wangapi wazalendo wamekufia Burundi? Ni hili nyinyi hamtambui, lakini viongozi ni wengi wa wazalendo wamekufia Burundi. Ni ile habari haitajike mpaka Uvira mahospitali hutu tu mahospitali to nani to.
Tuma kliniki hutu tunajaa hapa, tuma hospitali tuko Uvira tumejaa wazalendo hivi wanajaa kwa wingi zaidi kama tumunyengelele. Wale wamekufa ni wengi zaidi, lakini unaona serikali ya Jamhuri ya Demokrasia yako haiwajali, wakitaka wakufe wote, kwa sababu ile nayo inaweza kuwa ni mbingu ya kumaliza wazalendo, kwa sababu kumbuka, wazalendo walikuwa kitafuta tangu kitambo. Ngoja niwaambie kitu moja, wazalendo walikuwa kitafuta tangu kitambo. Kumbuka serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ilikuwa inapambana na wazalendo, ilikuwa inapambana na Maimai. Saa hizi mnaona gisi wamekuwa pamoja, sasa ndio mwae ya proximity ya kuwamaliza. Kwa sasa wamalize kwanza wale viongozi wao wote, tule tunabaki tudogo watushikeshike, peleka mara moja jela umalizike pale. Sasa ibaki FARDC na waasi waanze kukabiliana moja kwa moja. Ndio maana unaona sasa wazalendo kila mara ikiwa kwenye mapigano, wazalendo wako mbele. Gisi nao ni waduru, hawaangalii mbali, wajue tayari hapa kwenye tunaenda ni hatarini. Ya kwanza wazalendo hamuna technique de combat. Ya pili wazalendo hamujaenda formation ya vita. Kisha dakika moja unapewa Kalashnikov, unapewa bunduki, mara moja unafika mbele hapo, haujua hata unapewa mashini gani. Anafika kule mbele anaanza kutatua tatua. Akifika kule mbele drone inatoka huko. FARDC yeye amejikwense mahali, kwa sababu FARDC wako na teknike, hao ni wanajeshi, wanajeshi wanakubaliwa. Sasa yeye kazalendo kanakaa pale kanaanza kujitapa tu hapo na kanajitapatapa tu maneno mingi, baadaye bombe inakuja inawatandika. Hivyo ndio wazalendo wanakufa. Wazalendo wanakufa kwa hiyo pumbavu, kusipojitambua. Lakini kwa sasa wazalendo wangepewa teknike ya vita, wazalendo wangepewa teknike ya vita. Haya nimerudilia mara mingi sana, kwa sababu wazalendo nawatetea kama raia. Wazalendo sio wanajeshi, wazalendo ni raia, population tu walipewa nafasi ya kuchukua silaha. Wazalendo ni kama vile wanajeshi wa Twirwaneho. Hakuna tofauti ya Twirwaneho na jeshi la wazalendo, kwa sababu wote nous sommes des populations. Wale wote walichukua silaha hawajaenda kwenye mafunzo ya vita. Twirwaneho hawajaenda kwenye mafunzo ya vita. Twirwaneho walikuwa wachungaji wa ng'ombe, wazalendo walikuwa waimaimai, wako ndani porini wanaiba. Unaona, wanakabiliana na Twirwaneho kila mara porini, wanaibana moja kwa moja. Sasa wote wamekuwa katika uwanja wa mapambano, wanaanza kupambana sasa na maserikali. Unaona, M23 hayo ndio ni wanajeshi, kwa sababu kuna wale walitoka ndani ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kuna wale wametoka nchini Rwanda, wale ni corps la militaire. Hiyo ni très organisé, wale ni wanajeshi wamejipanga na wanaendelea kufanya centre de formation. Mbona wazalendo nyenye hamupeleko kwenye centre de formation? Hili ndio watu mjitambui, hili ndio mnapata kujielewa. Unaona, ngoja turudi kuwapasha hili habari. Mumeona mara moja wakimbizi, kama Kongo ingekuwa ina upendo, Kongo ina upendo kweli ya Mungu. Serikali ya Kongo inaona tatizo ya Wakongomani gisi wanavolia, gisi wanavyoteseka. Kongo ingekuwa imesha kumaliza ili tatizo liko Burundi. Ni wakimbizi wangapi wako nchini Burundi wameteseka katika nchini Burundi, wanapigwa na wananchi wa Burundi, wanapigwa na serikali ya Burundi, wanapigwa na polisi ya Burundi, lakini serikali inasikiliza, haisaidii. Kwa sababu gani? Serikali haitaki kufanya nini? Kuharibu mawasiliano yao na serikali ya Burundi, kwa sababu unajua wanajeshi wa Burundi wako ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ndio maana unaona raia population wa Burundi wa Kongo wanateseka, na sio kusema ASER ama Umoja wa Mataifa wa Burundi serikali ya Burundi inaikaa pale ikiangalia Wakongomani kwa roho ya upendo, kwa sababu pia kuna pesa serikali ya Kongo ilikabidhi Burundi ili endelee kulinda raia population, wamekimbilia katika sekta ile, lakini Burundi ni wana roho ya unyama na wakafanya nini? Wakaribu wakatesa Wakongomani wako katika kambi hili, na yote anayofanya msafiri anapigwa na uwawa na anapigwa na baridi. Kumbuka maisha ya ukimbizi sio nzuri kwa kweli. Hala Kongo kama lingekuwa na upendo, serikali ya Kongo ingekuwa na upendo. Mumeona Afrika DC walitangaza kusema kila yote mwenye sio mwananchi wa Afrika DC au anatoka katika nchi ya Afrika DC. Muliona manchi mengine tofauti walifanya maandamano mara moja, mandege zilishuka zikakuja chukua watu wao katika nchili ziwapeleke kwao. Lakini Kongo ni ngapi ndege yote iliingia katika Afrika DC ili kuja kuchukua raia population iwarudishe katika nchini yao? Kwa sababu sio kusema raia population ya Afrika DC hawataki kurudi, wale madiaspora wanaikaa huko wameteseka.
Unaona? Na mpaka serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ikasema tayari wakimbizi nyinyi wote wenye huko hapa Afrika DC, wale wakimbizi waende kwa Umoja wa Mataifa CCR. CCR ikawaambia hawana fedha ya kusafirisha wakimbizi kuwarejesha katika nchi yao. Serikali ya nchi kuja wachukui. Serikali ya nchi iliwaambia nini? Hatutachukua wakimbizi, tutachukua wale wenyewe walikuja kwa njia ya passport, wale walikuja kwa njia ya utembezaji, ile wale kwa sababu kupitia hizo changamoto wale ndio watachukuliwa. Lakini wale wanaokimbia Kongo, vita la Kongo halitafanya nini? Hawatachukuliwa. Uniambia tayari hili ni hili linafanyika nuseme, wale wengine wanachukuliwa kama sio Wakongomani. La tatu, Kongo ingekuwa ni wako na tre organisation. Kongo wangekuwa ni watu wana umoja, wana upendo, wangefanya maandamano gisi mainchi mengine walikaribiliana. Kusema Kongo sinajaa watu wa Afrika DC wanafanya makazi huko Goma, ya eneo ya Beni, Butembo kuelekea mara moja Kalemi, kushuka mara moja Kisangani, kukamata mara moja huko ndani ya Matadi, kuchukua mara moja Kasai Oriental. Wa Afrika DC wale wanaotembeza magari kubwa, hizi malori kubwa ni wagani? Si wa Afrika DC? Wao wanajaa katika eneo ya uchimbaji wa madini ni wanani? Wa Afrika DC. Kwa sasa Wakongomani gisi ni waduru, Wakongomani kwa sababu hawana upendo, hawana roho ya upendo wa kutetea watu wao wako katika nchi yao. Jinsi wanavyotesa Wakongomani wa huko Afrika DC ama katika jinsi wanaotesa Wakongomani wa nchini Burundi, wale wako katika nchini huko nao wapigwe hivyo, itababisha nchi hili jue kweli, kumbi huko nchi kuna wetu mandugu zetu wanaishi huko nao wanapigwa kwa sababu tunatesa wenzao huko. Mtaona kama heshima itarudi. Lakini Wakongomani kama mjishimame yako, muongee kwa kweli, mupashe sauti yenu, mutauawa kama nyuki. Kongo, usifikie serikali ya Kongo inajali raia. Haijali raia, jiko inajali raia, jiko watu wauawe hivi, jiko watu wakufe jameni. Ndio maana kupitia media Goma tunapisha habari ya kutetea haki ya raia population. Hatutetei haki ya serikali, hatutetei haki ya nini? Tunatetea haki ya raia population. Na kama umesikia nimesema haki ya wazalendo, wazalendo nous sommes des populations, walijitoa, walijitenganisha na raia ili wakomboe nchi. Lakini nao kwa kukomboa nchi yao walikuja kuharibika, kati yao wakakuja wamoja wezi, wengine wakakuja wengine wasengenyi, wengine wakakuja na upumbavu, kusipojitambua, wanajiweka kuwa mashujaa wakiwa kwenye uwanja. Wewe utapigana na utakuwa na silaha na drone inakuja huko, utawezana kweli? Si utauawa nyinyi. Inabidi wazalendo wapeleke kwanza treni, wawafunze nao kutumia drone kama wanawapenda. Kama wazalendo mnapendwa vizuri, na kama unavyotusikiliza kupitia media Goma TV, ili habari msubscribe, mupartage kila sehemu popote. Wazalendo mjikutanishe, mwambie serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kama mumeona sisi ni wa muhimu kwenyu, sisi wazalendo wa Sud Kivu, Nord Kivu, mumeona sisi ni wa muhimu kwenyu, mtupeleke kwanza ndani ya centre de formation, tusome vita, tusome vitu vyote serikali ya Jamhuri ya FARDC wanasoma. Mara moja murudi kwenye vita, mtakuwa kama nyinyi na nyinyi mtakuwa wanajeshi ya ukweli. Lakini kwa sasa kama hamjasoma hizo vitu, hamjapeleka centre de formation ya 6 mois, ase mnaenda kusoma siku mbili, ase asubuhi mnaamka vita. Hiyo sio kusoma, hiyo ni distraction. Hiyo ni distraction. Ndio maana unaona waasi wa M23 wanaenda kubapiga, wanaenda kuwazingira na mara mara ndio FARDC wazalendo mnapambana, mnawasumbua wa M23, lakini ndani ya siasa ama ndani ya nini, raia population mujipambanie. Kupitia media Bukavu TV, kupitia Goma TV, mutajua mengi zaidi. Raia population wameuawa, raia population wameteseka miaka ya kutosha. Ni hatua raia ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, muondoke, mushimame, mushimame, muwe mashujaa, na wale madiaspora mushimame, muwe mashujaa, mukipiganishe kwanza, kitu ya kwanza raia, mupiganishe ukabila. Mupiganishe ukabila ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mukipiganisha ukabila mara moja, hakuna mwenye hata serikali itawaogopa. Itaona raia kwa kweli ya Kongo wamefunguka akili. Wamefunguka akili. Kwa sasa raia ya Kongo wameongozwa kama vile watu wa Mabelge walikuja kukolonize Kongo.
Mnakumbuka hatua Mabelge walikuwa na coloniser au moment jusqu'aujourd'hui hatujafunguka akili, inabidi mujitambue, na kama kwa sasa kupitia media Goma TV utaelewa na utajitambua moja kwa moja. Mambo ya kusema M23 napigana hivi ati serikali ya jamhuri, achana na M23, achana na FARDC, mujipambanie kwanza nyinyi raia. Mkisha kujitambua ndio mtajua kukabiliana na wanajeshi. Mkisha kujitambua mtajua ni je tutakabiliana, kwa sababu wana raia ndio wengi kuliko wanajeshi. Hili ni habari nawapatia. Lakini mkiwa tu mara moja woga nini, mimi utakufa tu. Hakuna mwenye tabaki duniani anashimama. Hata rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, hata wale walianza wa Mobutu Sese Seko, Laurent Desire wako wapi? Si wote si walikufa? Kuna wale waliuawa na wengine wakakufa. Patrice Lumumba ako wapi? Ndio maana tunawaambia Kongo yoyote hakuna mwenye, hata sio Kongo, katika ulimwengu dunia hii sisi wote tutaku, lakini ya muhimu kuwe na neno moja itakuwa inasirikile katika ndani ya nchi, iseme kuna mtu aliyewahi jaribu basi kutetea haki ya binadamu, kuna hali ya kutetea haki ya raia population. Ni sisi Media Goma TV tunakuja kutetea haki ya raia population ndani ya Jamhuri Demokrasia ya Kongo, kwa sababu raia population, serikali inawanyanyasa, vita nayo inawanyanyasa. Sasa Kongo litakuwa la nani? Polisi zinaweka mabariere ndani ya miji, serikali zinafunga njia kwa njia zote kwa sababu ya unyanyasaji. Sio kusema, unajua kuna viongozi wa kiserikali wanajua. Ndio maana unaona kama Rais Tshisekedi anaendelea kutengeneza chama cha kiserikali, kile kenye kitamtii na kile kenye kitamsikiliza. Mtasikia mara kwa moja, siku moja mnasikia FARDC yote imeisha, imeondoka, imeisha kabisa, polepole inaendelea kufifia. Jeshi la Ibu na Serpent Noir ndio wanaendelea kuavance. Hiyo ninawatajia habari, mtanikumbuka kwa hizi tangu leo mtakuwa nakumbuka haya maneno nazungumza kupitia Media Goma TV. Bye bye, Mungu awe pamoja na nyinyi. Na wakumbusha, kumbuka tarehe 23 mwezi kesho mercredi. No, mercredi tarehe 10, nani, mardi tarehe 23. Kumbuka Leopard avec Colombia, kuna mchezo wa mpira, na kama wewe ni shabiki wa Kongo, anza kujiandaa, anza kujiandaa, mpira unapamba. Tshisekedi, Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, atuka nimekukubali na tunakupenda zaidi, lakini kitu moja inabidi utii na usikilize raia population. Sikiza haki za raia population. UDPS imeendelea kusumbua raia population kila sehemu popote. UDPS imejibana kama nchi inakuwa yao. Mara kwa mara wanatesa raia population. UDPS mumeona gisi wanaanza kutembea na mipanga katika mji, ndani ya miji wanatembea na mipanga. Kwa sasa hiyo ni haki ama tena nao wanakuwa waasi? Sasa UDPS kama mkikuwa kabisa daima, si watu wote watakuwa wa bibi zenyu. Watu wangu, nisikilize kupitia Media Goma TV, kupitia Media Bukavu TV. Subscribe, like, comment na Mungu akubariki. Bye bye.